Assalamu alaikum warahmatullah. Kwanza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu warhamahu waskanahu wala makana fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazidi ihsana wa in kana musian fatajawaz an sayiatihim. Mimi kama Salum Mardhia kwenye ulimwengu wa da'wa, mtu wa kwanza kunihamasisha nikafanya da'wa nikiwa na umri mdogo wa umri wa miaka 6-7 ni Shekhe Amiri Wakati. Yeye ndo alikuwa anakuja nyumbani kwetu, ananichukua nyumbani kwa wazazi wangu. Kipindi hicho mzazi wangu anakaa kwa Alinatu, yeye anakaa kwa Hani. Kwa hiyo nikawa nalala nyumbani kwake, ni kama nyumbani kwangu. Kwa ufupi, ni mtu ambaye ndiye wa kwanza aliyenihamasisha, na nishai kuzungumza kwenye historia yangu siku za nyuma. Mtu wa kwanza kunihamasisha kufanya dawa kuwa hili jina la Mardhia, basi ni chini ya mchango wa Amiri Wakati ambaye alinihamasisha na kunitoa fi sabilillah kipindi hicho. Mashallah, tulikuwa vijana wengi, mimi, marehemu Bilal, na kijana mmoja ambaye yuko Kenya sasa hivi, miaka sijamuona naye, lakini tulihamasishwa kufanya dawa na bwana Amiri Wakati, Mungu amlaze mahala pema. Kwa hiyo namfahamu vizuri, namfahamu kama mzazi, namfahamu kama mlezi, namfahamu kama mwalimu, namfahamu kama muhamasishaji wa vijana wengi katika ulimwengu wa dawa. Binafsi nimeanza dawa chini ya Amiri Wakati, walillahi alhamdu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mimi jina langu naitwa Rashid Jaafar Saud, na hapa tupo katika msiba mzito kabisa ya mtu mkubwa huyu, amiri wetu, Amiri Wakati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma thabbituhu bilqawli thabit. Kwa kweli Amiri Wakati alijitolea sana maisha yake kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni watu wachache ambao wanafanya kazi kama hizi za Mwenyezi Mungu bila kutaka malipo. Kwa kweli huyu alikuwa akifuata hasa ile sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifanya ile jihadi kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah bila kutaka malipo. Na hii alikuwa akifanya juhudi hii kabla hata hazijaanza hizi mambo ya jitimai. Mimi namkumbuka jitimai ya mwanzo inaanzishwa hapa, sisi tulikuwa tunamjua na mambo yake haya, na alikuwa kalea vijana wengi sana kabla ya jitimai ile kubwa iliyofanyika pale kiwanja cha Mwanakwerekwe pale cha jitimai. Kwa hivyo huyu katengeneza vijana wengi ambao sasa hivi ndo madai wakubwa katika visiwa hivi vya Zanzibar, Tanzania kwa jumla, na sasa hivi dawa zake zimetembea. Kwa hiyo Amiri Wakati ni amiri ambaye amejitolea tokea vikao vya mwanzo vya jitimai ya mwanzo mpaka leo bado kadumu katika mambo ya jitimai, na katika kiungo kikubwa katika jitimai ni Amiri Wakati. Alhamdulillah, Mungu amlaze mahala pema peponi.
Mimi naitwa Haji Faki, ni fundi mkuu wa Markasi Kufi Sabilillahi Tablighi Markasi Zanzibar. Naitwa jina langu Haji Faki Jumbe. Ninamfahamu fika kwa sababu yeye ni amiri wangu, ni kiongozi wangu, nimefanya naye kazi kwa muda wote wa uhai wake. Tuko sambamba, tumetembea nusu ya bara la Afrika kwa niaba ya dini ya Mwenyezi Mungu. Nachoomba Mwenyezi Mungu amfikishe kwenye jambo la kheri, Mwenyezi Mungu ampe heri, ampe mafanikio katika kaburi lake, amsamehe makosa yake yote aliyoyafanya. Kila binadamu ana makosa, lakini Mungu amsamehe makosa yake, amuize Jannatul Firdausi. Kwa ukweli tumeondokewa ni msiba mkubwa, kwa sababu ni kiungo muhimu. Yeye habagui, hachagui, yeye yuko pamoja naye wakati wote, muda wote, tunafanya naye kazi pamoja. Kwa ukweli tumeondokewa, lakini ndio Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Pamoja na sisi tumempenda, lakini Mungu yeye kampenda zaidi. Kwa hivyo tunachoomba Mwenyezi Mungu kwamba amsamehe makosa yake yeye pamoja na sisi watahiniwa, kwa sababu kama unavyoyaona haya wote wamelala, walikuwa kama sisi na walikuwa wanavuta pumzi kama sisi na wazima kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu muda wao ulipofika kawachukua, ndo wamelala. Kwa hivyo na sisi kati yetu tuliopo hapa hapa, inawezekana jua lisitue tukafikwa na mauti, ama kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu amsamehe yeye pamoja na sisi na hawa wote waliozikwa hapa, Mwenyezi Mungu awasamehe Waislamu na wale kwa Waislamu, kila mmoja amsamehe kwa mujibu wa makosa yake yalivyo.
Leo tupo kwenye msiba mzito wa mwenzetu ambaye tulikuwa tukishirikiana naye katika mambo ya harakati za kunusuru umma kupitia ijtimai za kitaifa na za kimataifa, aliyejulikana kwa jina la Amiri Wakati Hassan. Umri wake wote takriban ameutumia kuangalia vijana vipi wataokoka na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto, kwa kuwalingania wale ambao walikuwa hawaswali, wale ambao walikuwa wakifanya dunia kwamba ni sehemu ya kufika, lakini alitumia muda wake kuwalingania.
Miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kumlingania na kumwita katika kheri ni ndugu yetu ambaye naye pia ni marehemu Nyundo, Sheikh Nyundo, naye ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Amir Wakati. Yeye alivutwa Markas na Amir Wakati. Leo Amir Wakati kaondoka. Kinacho niujiuliza maswala mengi sana ni mimi ambaye sasa hivi mwenzangu nilokuwa ninashirikiana naye katika kuendesha jitimai hizi za kimataifa kashatangulia mbele ya haki. Najiuliza pia mimi uhai wangu utamalizika vipi? Amir Wakati kaondoka duniani, hamiliki hata baskeli. Ana wake zake, ana watoto wake wengi alhamdulillah, lakini katika mali hana.
Jina langu Suleiman Haji Suleiman. Marehemu kumkumbuka kwangu kwa kweli ni kijana ambaye alikuwa ananyanyukia na vijana, kwa sababu amenyanyuka kwenye timu za mipira vijana, akiwa yani vijana wote wakimkubali. Mimi kama Kadara pale kwa Hani. Kwa hivyo amekulia zilipoanza harakati za Kiislamu, ameingia ndani ya harakati, lakini bado vijana hajawaacha kwa sababu anawavuta kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaswali na maswahaba aliyekuona leo au anacheza kamari, akawalea hatua baada ya hatua kama aya zilivyokuja mpaka wakawa tunasema leo radhiallahu anhu. Kwa hivyo juhudi nyingi kafanya na katembea sehemu tofauti, na kwa kweli jana asubuhi nataka kutoka, ilikuwa machozi yananitoka, nikasema kuna nini, lakini Mwenyezi Mungu ajalia kumbe kuna msiba, na si msiba mdogo kwetu. Na kwa kweli amekuwa katika harakati, tumekuwa pamoja kina Sheikh Nyundo na wengineo kabla ya Jitimai sehemu tofauti, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameleta taufiki kupitia mkono wake na wengineo. Wengine Mungu kashawachukua kina Sheikh Hamisi na wengineo walioanza Jitimai, wote si haba alhamdulillah. Lakini Sheikh Wakati ni mtu mmoja ambaye ana busara, anapenda watu na kila mtu yeye anashirikiana naye kwa sababu hana ule ubinafsi. Kiufupi kwa ninavyoishi naye, kwa sababu ni akinikuta tunakumbatiana wote kama kawaida yangu, na mie kila mmoja huwa ni mtu wangu. Kwa hivyo wallahi hatuzungumzi mengi sana kwa sababu tunachotakiwa tuwe na uone. Yeye keshapita, na alhamdulillah kwa sifa zake Mwenyezi Mungu alizopewa amjalie ikhlasu ndani ya vitendo vyake, na si kwa jumla na wazee wetu wa rehemu. Lakini tuchukue mfano mmoja tu kwamba Bibi Asia alikuwa ni queen kwa Firauni, ni mke wa Firauni. Akasema Rabbi ibni li baita indaka fil janna, nijengee nyumba peponi, wanajini min Firauna amalihi, na uniokoe na Firauni na matendo yake, wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu madhalim. Mifumo yetu ile iliyokuwa duniani ni mibaya ambayo ya kishetani. Sasa usipokuwa na imani ukatengeneza moyo, huwezi kukabiliana nayo maisha haya, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, jadid safina ka fa innal bahra amik, itengeneza jahazi yako vizuri, bahari unayopita ina maji ya kina kirefu. Wa akthir min azadi fa inna khaira zadi attaqwa. Kwa hivyo sifa ambayo aliyoipata Sheikh Wakati kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutoka ndani ya midomo ya watu kwamba ameondoka duniani, hana nyumba, hana gari, hana baskeli. Kwa hiyo na maana dunia kaiacha kama ilivyo. Tunatoa mfano wa Bibi Asia ambaye Mungu amrehemu, ambaye alikuwa ni queen, ndio nafasi ya mwisho mke wa rais. Akiambia Mungu nijengee nyumba wapi? Peponi. Kuna Ashabul Kahfi na walikuwa viongozi, lakini waliacha madaraka yao wakajali Uislamu. Sababu tumeletwa ulimwenguni, ulimwengu ni kijiji cha Mwenyezi Mungu, ameweka taratibu zake, tuzifuate taratibu zake, tusifanye uharibifu. Kwa kila mmoja ajiseme nafsi yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu ana kipande cha nyama, kitengenea katengenea yote, na kikiharibika kaharibika yote, nayo ni nafsi. Na wasihi sana ndugu zangu wa Kiislamu, tusigombane. Na ndio maana kwamba akasifiwa Shehe Wakati kwamba alikuwa ni mkweli katika kauli na vitendo vyake, na kuishi na watu, kwa sababu hakujirumbikia. Kwa hivyo ni ule ujumbe uliotolewa tu pale kwamba huyu shehe kaondoka hata hana baskeli, basi yatosha kuubeba sisi kwamba dunia si chochote si lolote. Na ndio maana wazee wakatuambia dunia tambara bovu. Tambara bovu huwezi ukanyenyekea. Na dunia, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia ni mzoga, hakuna anayekula mzoga isipokuwa mbwa. Kwa hivyo ina maana hapo utachoulizwa kaburini ni kimoja: dini yako, kitabu chako, nini, ndugu zako. Huna lugha nyingine utose imamu wako nani, kibla chako kipi? Sasa vipi uliishi katika dunia? Je, uliyafata haya au ulikuwa na mifumo mingine na mambo yako? Hilo ni suala ambalo kubwa kila mmoja hitaji kujiuliza mwenyewe, iwe ibra kwa ndugu yetu aliondoka, Wengi wamekufa, kina Sheikh Riyadh wapo hapa, kuna wengi kina Sheikh Zagari, kuna mashehe wengi wamezikwa hapa, lakini unaona ni hali ya kawaida, lakini chini kuna kazi yake. Kama unavyoona ndani ya nyumba watu kama wanagombana, wanalala chumba mbalimbali, hujui siri za ndani ya nyumba, na ndio siri za makaburi zilivyomo. Ukitenda mazuri, ima ni shimo la moto, bustani ya peponi au shimo la motoni. Kwa hivyo wallahi nawasihi, tunapeana pole kwa sote Waislamu sote kwa msiba huu uliotufika, kwa sababu anapoondoka kiongozi mtendaji huwa ni pengo kubwa. Kwa hivyo wallahi tuombe wazee wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu, awape kila la kheri na wasamehe madhambi yao, atilie nuru katika makaburi yao, na sisi atuongoze na atuongoze vizazi vyetu vya wakati wa sasa hivi ambavyo vimekosa mwelekeo. Na viongozi wetu Mwenyezi Mungu awajalie kuwaongoa, na nchi yetu atujalie salama. Anayeongoka Mwenyezi Mungu inshallah amuongoze kwa kheri, anayekusudia ubaya Mwenyezi Mungu amjazie mwenye ubaya wake. Asalamu alaykum warahmatullah.